Mambo vipi mwana BIN K TV Online, langu jina naitwa Bin Saidi Mwanza na karibu tena kwenye BIN K TV. If ni mara yako ya kwanza, make sure una hit the subscribers button na una share, comment na una like. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri sana ili kuwa karibu na sisi kabisa. Niko hapa mbele yako, niko na mgeni hapa ambaye tutaweza kuzungumzia mambo ya LLSSC. Ni mmoja kati ambaye alikuwa amejiunga pia kwenye LLSSC na anataka pia kutuambia experience yake ya kuhusiana na LLSSC. Karibu sana.
Asante.
Nataka tujue majina yako pia.
Ya, kwa majina naitwa Elizabeth Chiza. Nimeolewa na nina watoto wawili.
Okay.
Ndio.
Vizuri sana. Sababu ya mimi kukuita hapa kwenye BIN K TV Online, kwa sababu tumesikia rumors nyingi sana kuhusiana na LLSSC na nikaona kabisa nikuite ili nijue kuhusiana na LLSSC na ulipokeaje kipindi umesikia LLSSC imesha down. Kwa upande wako wewe kama ambao ulijiungaga, ulijisikiaje? Ndo nataka nijue kutoka kwako. Kwanza tuambie LLSSC ulisikiaga wapi na nani alikuambiaga kuhusiana na LLSSC na ukapata shauku ya kujiunga pia?
Ndio, nashukuru kwa swali nzuri. Ya, mi mara ya kwanza nilianza kusikia LSSC kwenye mitandao ya kijamii, lakini nilikuwa siamini kivile. Nikapata kuna ndugu fulani ambaye aliyoniambia vizuri sana LSSC, na mimi nikajisikia na nikaipenda, nikaamua kujiunga na LSSC. Nimefaa kama kitu cha miezi 6 au 7 hivi kama sijakosea.
Kwa hiyo wewe ni mmojawapo wa wale ambao waliweza kubahatika kutoa fedha zao ama pia na wewe uliluzi kama wengine wanavyolalamika kwa sasa?
Ya, mimi si naweza nikasema sikuomba na niliomba kwa sababu gani? Kwa pesa zangu nilikuwa nishatoa pesa zangu, na kama ni faida nilikuwa nishakula. Useme tu sehemu ambapo mtu anapatia pesa, ukisikia kitu hicho kinakatika lazima moyo utakuuma.
Okay.
Yeah.
Wewe pia ulikuwa ni mmoja wa wale ambao walikuwa wakipata pesa una upgrade ama ulikuwa tu unasema mimi ngoja nibakie hapa kile ambacho nakipata naridhika nacho, ama pia na wewe ulipata ule utamu wa LLSSC kwamba ngoja niendelee ku upgrade ili nipate hela zaidi?
Kwanza cha kwanza mimi niliingia kwanza na 5,000 ndo niliingiaga nayo. Tukaendelea kucheza mchezo, ikatokea kipindi cha kuongeza pesa kabisa niliongeza. Nilivyoongeza tukaendelea kucheza, na kuna mchezo mwingine mle kwenye LSSC ilitokea, kuna LSB, kuna Lightning, lakini LSB sikuwekeza, nikaenda kuweza kwenye Lightning.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wako wewe ulikuwa unahisi kampuni ya LLSSC ni kampuni ya halali?
Kwa upande wangu nilikuwa nasema ni kampuni ya halali kwa sababu tukiangalia asilimia nyingi ya waskama walikuwa wanakuja kwa miezi kadhaa, miwili mitatu wanaondoka, wiki wanaondoka. Tukawa na mwezi mwaka sasa hivi labda kuna kitu huko, tukaamua twende huko huko.
Okay, umesema umezungumzia kuhusiana na Lightning, LLSSC B, sijui VIP. Hizo zote wewe ulijiunga ama ulikuwa tu kwenda upande mmoja LLSSC?
Hapana, mimi nilijiunga kwenye Lightning na LSSC.
Okay, tuzungumze sasa kwenye LLSSC.
Yeah.
LLSSC ulisema ulitoa hela zako.
Yes.
Lightning pia.
Lightning pia nilitoa, lakini ziliondoka ndo nyingi kuliko ambayo nilizitoa.
Kwa hiyo ulitoa nani mali yako?
Yeah, mali yangu nimetoa.
Ulitoa mali yako. Okay. Tuambie pesa ambazo zilibaki kwenye Lightning hiyo.
Hey.
Na LLSSC pia. LLSSC kulibaki kwenye wallet ama hizo ulizitoa kabisa?
Sikuweka pesa kwenye wallet ya LSSC kwa sababu nilikuwa simuamini kivile.
Okay.
Yeah. Lakini kipindi ambacho nilisikia kuna watu ambao wanatoa hela zifiki, nilikuwa na 1,000 na zaidi kwenye, ikabidi nizitoe na mimi kwangu zikaenda hivyo hivyo. Lakini kwenye Lightning hey, kulikuwa kuna hela nyingi.
Kama ngapi?
Kwenye Lightning mimi nimejiunga na 25,000 Na wenyewe wakaniongezea 25,000, nikakuwa 50,000. Lakini namshukuru Mungu, iliyofika baada ya wiki ile pesa yao wakaitoa ile 25,000, ikabaki ile kwangu, lakini ile kwangu ilikuwa sikutaka kuitoa kwa sababu nitaka niendelee, kwa sababu pesa ikiwa nyingi ndo nacheza mara nyingi. Yeah. Nikaanza kama wiki ile pesa yangu ikaenea nikatoa, lakini nilishuka kucheza. Ila nikawa naendelea kucheza, nikataka ili pesa zangu ziendelee, kwa sababu nilivyotoa ile mara kwanza nilianza kucheza mara mbili.
Okay.
Nikasema hapa ni kama nimeshuka, inabidi kwanza niendelee, niache kwanza ili niendelee kucheza, ili ninacheza mara nne.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unacheza mara 4 kwa siku.
Yes.
Na kwa siku ulikuwa unaingiza ngapi?
Kwa mara ya kwanza nilianza kuingiza kwa 3,000 kwa siku.
Okay.
Ikafika muda nikaanza kuingiza 9,000.
Kwa siku.
Yes.
Okay. Vizuri sana. Okay. So LLSS nayo kwa umesha withdraw pesa ikabana ama?
Mimi nilikuja ku withdraw pesa niliposikia fununu kwa kuna baadhi ambao wanatoa pesa hazitoki. Ndio nikaja ku withdraw.
Kwa nini watu waliamini LLSS?
Tuliamini kwa sababu ni tuseme ni business ambayo ilikaa muda mrefu kidogo kuliko zile ambazo zinakujaga na kukata.
Okay, uliamini LLSS inafungwa mwezi wa ngapi?
Nilikuwa sijui siku au mwezi. Lakini nilianza pata mashaka kipindi walisema kwa wana sherehe mwezi wa 8. Afu nani? Afu wakapita wanaleta yani sijui nisemeje. Ya promotion nyingi nyingi, nikasema mbona zinakuja hivi? Kwa nikawa na mashaka. Watu kama waondoki kuna kitu.
Okay. Okay, ulikuwa unaamini kweli LLSS ni scammer?
Nilikuwa naamini kwa ni maskama, lakini sio, yani tuseme ni maskama, lakini kwa bahati nyingine
Ulikuwa uamini amini?
kwa nilikuwa siamini amini. Nilikuwa mguu ndani mguu nje kiufupi ya.
Okay, vizuri sana. Hivi nani alikuambia kuhusiana na LLSS?
Mimi nilianza kuona ile kwenye mitandao ya kijamii kwenye TikTok, watu wakiingia live. Yani hapa tukatokea msiba fulani, tukaenda kule, kuna rafiki yangu ambaye akawa sana ananionyesha vizuri, iko hivi, iko hivi. Akasema mbona bwana pazuri kupata pesa? Ewa nitumie link, akanitumia link nikajiunga. Nikawa napata pesa. Yeah.
Okay, ukibahatika kuongea na mtu kuhusiana na LLSS kwa sasa unamwambia nini?
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kuwa kwa upande wangu mimi iliniachia faida, sijui kwa mwingine, kwa sababu mimi kwa ile simu nimekaa muda.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwani ni maneno gani ambayo unaweza ukamwambia mtu ambaye alipigwa na LLSS?
Mimi naweza nikamwambia tu ajipe moyo konde, asiwazi biashara mitandaoni ndio hivyo tena, ni kuna kufaidika na kuna kuomba. Kwa hiyo ukifaidika unamshukuru Mungu, ukiomba basi. Leo tusikate tamaa, tunae tu kuingia, hata kuna business nyingine zinakuja, sisi tuingie tu, tusiogope.
Okay. Sasa watu ambao walikuwa kwenye kundi ya LLSS walikuwa wamefika watu wangapi?
Kwangu mimi
Watu ambao wako ambao uliwarikuti wewe?
nilifikisha 43.
43.
Yes, kwa sababu mimi nilikuwa manager level 2.
Manager level 2.
Yes.
Alafu manager level 2 ulipewa promise ya nini?
Tuko tunapewa ile dola 150 ya baada ya wiki mbili.
Baada ya wiki 2.
Yes.
Okay. Uliwahi kuzawadiwa zawadi yoyote kwenye LLSS?
Ndio.
Ilikuwa ni zawadi gani?
Niliwahi kupewa Brenda.
Okay.
Kuna kingine kitu nimekisahau jina, niliwahi kukipata kabisa, ila nimesahau jina.
Uliwahi kumuunga mtu yeyote wa karibu, yani wa familia yako? Alikuwa ni nani?
Mume wangu.
Alikuwa mume wako.
Yeah.
Alipigwa hajapigwa?
Hajapigwa.
Okay. Vizuri sana.
Ndio.
Okay. Mwingine nani wa karibu?
Niliwahi kumuunga na brother yangu.
Blaza yako anaishi wapi wewe blaza yako?
Yeah. Yuko Australia. Yes.
Kwa hiyo business ilikuwa inaenda mpaka Australia.
Yaani nilikwenda viral.
Alipigwa hajapigwa?
Hajapigwa.
Kwa hiyo unamjua mtu yeyote ambaye alipigwa kwenye LLSS?
Siwezi nikamjua kwa sababu unajua mtu ambaye alipigwa kwanza na maumivu afu uje umuulize kitu kama hicho anaweza kujisikia vibaya. Kwa hiyo hata sitaki kuulizia kiufupi.
Hautaki kuulizia, lakini una fununu za mtu fulani.
Yeah, nafununu lakini sitaki kumsema na sitaki kuuliza.
Okay, turudie pale kwenye Lightning.
Yes.
Lightning uliacha pesa ngapi pale?
Kwenye Lightning niliacha 400,000 na zaidi.
Kwa hiyo ulikuwa ni half millionaire fulani.
Yes.
Kwa hiyo zingetoka hivi ungesema kwamba tajiri fulani hivi eh?
Jamani. Yaani Amna, unajua kitu kingine? Huyu baba kuna sehemu alikuwa anatubana. Yeah, kwenye Lightning hata una milioni unatoa 50,000. 50,000. Na kwenye 50,000 inabidi akate 15,000 yake upate 35,000.
Wow.
Hapo ndo kulikuwa kuna shida. Kwa hiyo hata uwe bilioni yani ni hiyo hiyo. Yeah, na ndio maana alikula pesa nyingi sana kwa upande hapo ya.
Bana fulani hivi.
Hapo ndo alitubana.
Kwa hiyo mko na njia yoyote ambayo eti mnaweza mkasema ngoja tu nitoe hela yangu na
Alafu tena ukitoa pesa inachelewa kwa muda kama siku 3 siku 4.
Wow.
Kwa mfano niki withdraw leo Jumapili, naweza nikapata Alhamisi. Alafu ikifika Alhamisi, hizo siku zote ambazo nimecheza nitapata na hela zaidi ya hizo ambazo nime withdraw. Unaona gisi ilikuwa?
Okay.
Kwa hiyo mfano nikitoa 50,000, ikifika hiyo Alhamisi itakuwa zaidi ya 50,000 kwa sababu ukipiga mahesabu elfu tisa tisa kila siku kila siku sio hela ndogo.
Niliwahi kupata fununu za business yenu kwamba manager wenu alikuwa ni mkali sana. Alikuwa anaongea sana, anatuma message sana.
Hiyo ilikuwa ni message. Ila tulikuwa tushavumilia kwa sababu tunataka pesa bwana.
Kwako ilikuwa boy ama
Mimi tuseme alinibana sana na kunibana sana kwa sababu yule naye ni binadamu, sijui niseme ni binadamu, sijui niseme ni robot, sielewi. Lakini kuna muda akikuandikia message ya hasira, na ukimwandikia hasira, kuna muda naye alikuwa anajaribu kujishusha ya.
We message gani ya hasira ambayo alikuandikia ukasema ngoja nitoke tu?
Kuna kipindi ya. Kuna kipindi leo kuniandikia message kuwa hapo nilikuwa bado sijakuwa manager. Ananiambia eti inabidi utafute watu, na usipotafuta watu itabidi nitakutoa kwenye kampuni yangu. Nikamwambia hivi, bwana, hujanikuta niko natumia kwenye kampuni yako. Naishi bila hii kampuni yako. Kwa hiyo huwezi ukanisumbua kwa sababu akaniambia nilikuwa na watu wanne, nilikuwa nakosa mtu mmoja. Kwa akawa ananisumbua, ananisumbua. Akaniambia usiponeza mtu mmoja inabidi nikutoe. Nikamwambia hivi, mimi niliishi kabla ya LSSC. Na hata kama ikitoka naweza nikaishi tena. Kwa hiyo usiendelee kunipush eti niendelee kufanya kitu ambacho hao watu kwanza wenyewe siwapati. Sasa nitafanyaje? Sasa ndivyo, kwa sababu na mimi ile message nilituma na hasira. Alafu ni kuna emoji fulani ambayo nilimtumia, akaniambia oh samahani, unajua si binadamu, kuna muda inatokeaga mtu anatuma ile ambayo nisamee, nilikuwa siko sawa.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Kwa hiyo unawashauri watu kitu gani kwenye hizi business za mitandao hizi?
Kwanza tusiamini sana business ya mitandao.
Okay.
Asilimia nyingi. Yaani tuchukue asilimia 30 tuipeleke huko, 70 tukae nazo kwa sababu haziaminiki.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Kitu cha mwisho na tufunge kipindi chetu ambacho unahisi unaweza kuambia watu hapa kwenye BIN K TV.
Yes. Kitu ambacho naweza kuambia watu, tuachane kwanza mitandao ya business za mitandao. Kwa sababu si unaona hivi LSSC imefungwa. Tusifikiri kwa wamekaa kimya. Lazima atafungua mtandao mwingine.
Okay.
Na ukienda kwa sababu unapigwa. Kwa hiyo tuanze tulio kwanza roho. Kwa sababu kusema tutoke, kwa sababu sasa hivi tunakuwa tu mitandao twingi. Kwa hiyo tuache kwanza, kama umepigwa na kama hujapigwa kama mimi, kitu ambacho ningekushauri, achana kwa masuala ya mitandao ya kijamii, ya business za mitandao, kaa chini ufikirie kama umepigwa utafanyaje ili ile ambayo umeluzi kule uitafute tena ije bani. Kwa sababu kusema eti nimepigwa kule, nimekuja kingine subiri niweke. Kwa sababu hapa hawatakuwa wanakawia, ni siku ngapi wanakatwa, siku ngapi wanakatwa. Sasa usiwa kupigwa pigwa kila siku.
Okay.
Kwanza unamfanyia kazi mtu ambao umfahamu. Ni kama uko unampa pesa, ni kama unaweza ukachukua pesa ukaacha barabarani na ukaona na hizo okota ndio hizo hapo, ukashindwa kumwambia aziache.
Ni kweli. Kwa hiyo kuna fununu ya watu walikuwa wamesha quit kazini kwao.
Yes, wapo wengi tu.
Wewe pia na wewe ulikuwa unafikiria hivyo kuquit?
Hapana, mimi nilikuwa sifikiri kwa kitu sababu mimi nilikuwa siamini kivile.
Okay.
Yeah.
Lakini ulikuwa ushakuwa mvivu fulani wa kazi.
Hapo kwa vivu ndio. Hapo kwa vivu ndio. Kwa sababu Unaona sasa, oh, inabidi watu warudi nyumbani. So oh, la signori tu abaki, nasema mimi naondoka zangu bwana. Kwa sababu unajua sinapata ile zitanipa pesa, lighting inaingiza, naondoka zangu sijali. Lakini sasa hivi inabidi tupambane.
Vizuri sana. Nakushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Na karibu tena kwenye BIN K TV Online.
Asante sana, mimi nashukuru.
Asante.
Amina.